Country. And religious organization Believers Voice for Global Impact has called on political leaders in Kenya to uphold peace, justice and the rule of law amid rising cases of political unrest. The organization has condemned the use of criminal groups for political intimidation, urging authorities to take firm legal action against those responsible without favoritism.
Kuweza kuweka sauti yetu pamoja, na hivi karibuni kitu ambacho sana tutakuwa tunafanya ni kuangalia kwamba kuna uongozi wa usawa, kama ni ugawaji wa rasilimali iwe ya usawa. Wakati tunaleta amani, wakati tunaleta msamaha, wakati tunaleta uwiano, unapata ya kwamba mioyo za watu zinapona, na wale ambao ni wahusika kama viongozi watajua kwamba ni jambo ambalo halifai kurudia tena hapa katika nchi yetu ya Kenya.
We are deeply concerned by the recent rise in political violence, including attacks on public gatherings, intimidation of citizens, and the disruption of peaceful democratic activities. Such actions, regardless of who sponsors or carries them out, have no place in a constitutional democracy. Violence must never become an instrument of political competition.
Let's now move to Busia County, and Busia County Commissioner